Oh, I hope mko salama na let's people come and reason together here. Unajua mimi nilisema jana huyu msichana ambayo mzee alikuwa nayo, huyu msichana mzee anakuanga na yeye, sio first time dating, they always be there, they are always doing it. Na nilisema kitu kama hiyo jana. Okay, before I proceed, welcome back to this channel. Hapa ndio unapata kile kitu ambayo inafanyika kwa hizi mambo ya nyumba. Sasa hapa oh, huyu mzee amefanya makosa, mimi siwezi msupport. But before I proceed, if you're watching this video for the first time, kindly just subscribe. Subscribe, don't watch without subscribing. Sasa wacha nikwambie kitu hapa. Huyu mzee, huyu msichana ambaye ako nayo, sijui anaitwa Lois. Shame on you. Ni anakuanga na huyu msichana sio sahi, sio sahi. Ni msichana ambaye amekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Unajua kukuwa na bibi wengi sio mbaya, lakini unaongeza bibi, what make you add another wife? Kukuwa na bibi wengi sio mbaya, but what make you add another wife? Wengine wanga wanasema unaweza pata mtu azai, wanakubaliana anaongeza bibi yule anazaa. Unaweza pata mtu kazi iko mingi na tutaki tuandike wafanyakazi, unaweza ongeza bibi, unaweza ongeza bibi kuzuia umalaya. Instead of ufanye umalaya nje, heri ukuwe na bibi wengi. That can also happen. But unatumia njia gani kuongeza hawa mabibi? Kwanza Senior Dave, mimi nimefurahi sana, umejua hii kazi yako, nimekupongezi sana. Lakini kitu ya kwanza ungefaa ufanye, ungehakikisha huyu mzee akupea pesa zako zote. Sometimes when the deal is too good, think twice. Tuseme manake mlikuwa napigia Baba Kafue home party. Yes, umekuja hadi kwa nyumba. Hamkuwa najua ako kwa nyumba. Sasa ona kitu imefanyika. Remember pesa yako ambayo ulitoa. Dave venye Dave ana handle hii case, ana handle case kimaturely. Na nimependa sana venye Dave anafanya hiyo kazi yake. Siwezi danganya. But huyu mzee amekosea huyu mwanamke bibi yake ya kwanza heshima kabisa. Kwa sababu angekuwa anajua ako na bibi watatu. Sorry my fans, watu wananipigia simu wengi mbaya sana. Kazi iko mingi na tuko na dakika kidogo sana tukue hapa tuongee maneno tuende kazi zingine. So mzee alikuwa na bibi watatu. Lakini the way he handled it is not proper at all. Hakuna mwanamke my fans, leo watu wananipigia simu mingi sana. So makosa kubwa ambayo mzee amefanya, kwanza kuacha bibi yake OC. Makosa ya kwanza. Makosa ya pili, kuleta mwanamke yake mdogo kwa nyumba ambayo analala na bibi yake mkubwa. Na kumbuka huyu mwanamke amekaa na yeye 40 years. Nasikia yule mdogo anasema amekaa na yeye 5 years. Huyu msichana unaona huyu mwanamke wako mdogo huyo is not even after you. Let me tell you, it's not even after you. She's out of your money. She is after your wealth. Sijui siku hizi wasichana shida yao ni nini? Hata kama sio wote. Shida ya wasichana ni nini? Si munieleze surely. What's wrong with them? Nini bana eh? Wasichana wa siku hizi, yani pesa, pesa hii, pesa hii. Pesa watu wanakufa wanaacha. Hata kama hutaki kufa maskini. Mzee kama huyo mzee, kwa hiyo mzee. Hey.
Nataka hizo na title deed ya huyu jamaa ipotee zote kabisa. Kwanza Dave, you need to ask for your money. Ile umekutibu na mama Kafue na ile uliweka na fuel. You need that mzee need to refund your money back. Sasa makosa ya tatu ambayo huyu amefanya, anasukuma mama ambayo ametoka kwa usi bado ni mgonjwa, anampiga vita. Hiyo ni makosa ya tatu. Makosa ya nne, unamfukuza kwa nyumba yake ambayo yeye ni amejua hiyo ni nyumba yake ambayo umekaa na yeye. Nimejua wanaume wengine ni washenzi sana. Anakaa na mwanamke, anatengeneza mali kila kitu, akisa nini, anasema kuwa tajiri, anaona kama sasa huyu mwanamke ni mjinga mbele yake. Hata wanawake wengine wako hivyo. Ndio maana unapata mimi sometimes I was going against Mama Kafue mdogo, lakini nao nampongezi. Huyo mzee si mzee wa kuishi, manake sio vibaya kuongeza bibi, lakini umeongeza bibi na huyu bibi umempeleka wapi? Si ungeenda hata umrentia nyumba mahali, uende huko, upotee huko, Mama Kafue akuje nyumbani apate ya huko, wewe huko. Hata ukitoka huko sasa upate venye utaji explain yourself. Ungemrenteshia mahali. Hmm? Ukae na akae huko, wewe umfuate huko. Mbona unamleta tu kwa hii nyumba? Huyu mzee ni malaya. Hata sasa wameanza kuongea lugha yao, mother tongue, their mother tongue, ambayo sasa hata amekuwa confused. Si ungesema tu venye ulipatwa ile siku, hata aungemficha. Aungemficha kabisa, aungemficha. Angekaa tu hapo kwa kiti na explain what brought her here there. Angekaa tu hapo kwa kiti, hakuna haja ajifiche. Anajificha nini? Mimi kuna kitu imenikasirisha kama kuongeza huyu mama depression, kuleta mwanamke kwa nyumba yake. Senior Dave, mimi nimekupongeza venye umefanya hiyo kazi, you did it perfectly and you did it maturely, you did it well. Si sema umefanya vibaya, we did it well. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about this matter. Kuongeza bibi sio mbaya, but unaongeza bibi, ukishaongeza utadharau yule wa kwanza, sio nzuri. Wewe nyinyi wanaume, hiyo sio poa. Subscribe this YouTube channel, like it, share and comment. I need your option there. Hapa tunasaidiana kimawazo, na huyu mzee should be die by now. Bye bye. Let's meet the next episode.